Mume wa kwanza. Hii ni sharti ya pili, ndoa ambayo itamhalalisha mwanamke yule kwa mume wa kwanza yatakiwa iwe ni ndoa ya daima. Sharti ya tatu, haitoshi tu kuolewa, zawajtuka fulana qabiltu, nimekuozesha fulani nimekubali. La, haitoshi tu kufungishwa ndoa kwa maneno, bali ni lazima yule mume wa pili afanye naye kitendo cha ndoa. Bila ya kufanya naye kitendo cha ndoa hata halalika kwa mume wa kwanza. Katika riwaya iliyopokewa na Mama Aisha kutokana na Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, anna Amra ibn Hazmi talaqa al-Ghumaisaa fanakahaha rajulun, bwana mmoja aitwa Amru ibn Hazmi alimuoa mwanamke anayeitwa Al-Ghumaisa, kisha fatallaqaha fanakahaha rajulun, akaolewa na mume mwingine. Yani alimuoa alafu akamuacha talaka tatu. Fanakahaha rajulun, akaolewa na mume mwingine. Fatallaqaha qabla an yamassaha, yule mume wa pili akampa talaka kabla hajamgusa, yani hajatenda naye kitendo. Fasaltu nabiya sallallahu alayhi wa alihi wasallam, Mama Aisha asema nikamuuliza Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam juu ya masala haya, mwanamke kaachwa talaka tatu akaolewa na mume mwingine, lakini hajamgusa, hajatenda naye kitendo. Faqala la, Bwana Mtume akasema hapana, hatta yadhuqa al-akharu usailataha wa tadhuqu usailatahu, mpaka yule mume wa pili aonje utamu wake yule mke na huyu mke aonje utamu wa yule mume wa pili, yani wafanye kitendo cha ndoa, aonje utamu wake. Taban, hili ni sharti gumu ambalo mume ambaye ataka kutoa talaka tatu ni lazima alifikirie. Je, yuko tayari mkewe aolewe na mume mwingine, ende akafanye kitendo na mwanamume mwingine kabla ya kutoa talaka ya tatu? Kwa hiyo haitoshi tu kuolewa kwa sigha, kwa matamko, bali yatakiwa atende naye kitendo. Na katika riwaya nyingine sahihi kutokana na Abu Basir an al-Imam Sadiq salawatullahi wasalamuhu alayhi, kutoka kwa Imam Sadiq alayhi salam, aliulizwa vile vile kuhusiana na masala haya. Mwanamume kamwacha mkewe talaka tatu, akaolewa na mume mwingine, lakini hakutenda naye kitendo. Akasema la tahillu lahu, hatakuwa halali kwa mume wa kwanza yule mwanamke, hata tankiha zawjan ghairahu wa yadhuqu usailataha, mpaka aolewe na mume mwingine na aonje utamu wake, atende naye kitendo cha ndoa. Haitoshi tu kuolewa kwa matamko. Kwa hiyo sharti la tatu la kuhalalika mke aliyeachwa talaka tatu kwa mume wa kwanza ni lazima aolewe na kipatikane kitendo cha ndoa, hata kama ni siku moja, hata kama ni kwa kiasi kidogo.